Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo. Studioni tuko naye Bwana Mamati, karibu. Naam, mada ya leo kuu sana.
Nashukuru sana. Mm.
Maana wajua wengi wanafikiri kuachana na mumeo ama mkeo ama mpenzi wako lazima pengine awe amekupiga. Lakini kuna dhulma kubwa zaidi ya kushinda mtu kukupiga.
Mm-hmm. Kweli kabisa.
Naam.
Kuna mambo yapo ambayo unakuta kwamba unajua wengi wanasema hanipigi, lakini kuna ishara ambazo utaona kwamba hizi ishara zitakwambia huyu mtu kuna mambo anajaribu kusema.
Naam. Naam.
Mbona nasema hivyo? Kwa sababu ili watu wawili waje pamoja, kuna mambo nilikwambia kwa mdomo wangu, kuna ishara nilikufanyia, na kutokana na hizo ishara ukasema huyu mtu anaashiria kwamba ananipenda.
Naam.
Kwa hivyo ikifika mahali tena unaona kwamba mdomo uliosema mambo ama ishara nilizokuonyesha ukanipenda zimegeuka, unaanza kuona kwamba huyu mtu anazungumza kitu kingine tofauti kando na kile aliniambia mwanzo.
Naam. Tuanze na masuala ya ishara. Sasa kwa mwanamume, kama mwanamke utajua mumeo amekula njama ya kukuhepa ama kukuacha tu kiholela kiholela, ni ishara zipi watakana uwe ukiziangalia?
Naam. Mhm. Ndio. Mm. Kwa mfano utakuta kwamba ishara ambazo utaziangalia kuna zile za kutamka ambazo hizo ni za mdomo, lakini kuna zingine ambazo anazifanya kwamba hasemi kwa sauti usikie, lakini ukitazama vitendo hivi unajua kwamba hapa hili haliashirii kupendwa.
Naam. Naam.
Kwa mfano ukute kwamba mme anaondoka, amekuacha nyumbani, hajui kwamba ulikula nini, hajui nyumba inalipwa, na akiingia kwa hiyo nyumba hakai, anatoka.
Naam.
Ama unakuta kwamba alikuwa akilala kwa nyumba, siku hizi yualala nje, na akija kwamba akikuja kwa nyumba ni kama hana shughuli na wewe. Unaanza kuona ishara kwamba huyu mtu sasa mapenzi kati yangu na yeye hayapo tena. Na katika kutamka, kwa mfano, mdomo ambao ulikuwa unakuambia na kupenda, unaona kwamba anaanza kukwambia nitakuua. Ama unaona neno anatamka kwamba mimi siku moja nitakuwa kwa news. Na anasema atakuwa kwa news si kwa matendo mazuri kwamba anakimbia marathon atakuwa na gold, uona ameshinda. Anasema kwa ajili ya kuona vitendo vibaya. Ambapo ama una siku moja anakuambia kwamba ukiwa mgonjwa unakuta anakuambia ukienda hospitalini anakuambia kitu, kwa mfano kama mimi nilikuwa nafikiri kwamba hata hautatoka, nikuje nikuchukue nikuzike. Unaanza kusikia matamshi, unaona kwamba ai, haya matamshi si mazuri. Kwa hivyo unapoona dalili za aina hiyo zinaanza kukwambia kwamba nafasi yako hapa mahali haipo.
Naam.
Jambo lingine tena ni kwamba unakuta mahali ambapo ulikuwa umetengewa wewe. Kwa mfano ukiwa mke wa nyumba, unakuta kwamba kuna mahali pako, kuna nyumba yako, unakuta hiyo nyumba imeletwa mtu mwingine.
Naam.
Ama unakuta kile kitanda chenu cha ndoa kinaanza kuletwa mtu mwingine. Unaanza kuona hizo ishara zinakuambia kwamba nafasi yako hapa haipo tena.
Unajua kuna wale ambao pengine hawatakushughulikia na kuna wale ambao watakushughulikia, watakulipia kama ni nyumba italipwa, kama ni mavazi atakufanyia, lakini mambo mengine hakushughulikii.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Kwa mfano tuseme kama urafiki ama ndoa. Ndoa kabla iitwe ndoa ama ili iitwe ndoa, kuna mambo ama maswala ya kindoa.
Naam.
Ukikuta kwamba hayo maswala yamesimama, haupewi.
Naam.
Na ukijaribu kuuliza unaambiwa kwamba mimi mtu asinisumbue hapa, kuna mtu amekufunga hapa. Unaanza kusikia matamshi ya aina hiyo, unaanza kujua kwamba huyu mtu ananihepa na ili jambo labda analitekeleza na mtu mwingine.
Naam. Na kwa upande wa kina mama, kina dada ama wanawake, ni ishara zipi ambazo mwanamume anastahili aone, ajue hapa hii ndoa yangu katika masaibu, nafukuzwa kimya kimya?
Ndio. Mm-hmm. Ehe. Mwanamume ukiona unaanza kufukuzwa na mwanamke katika ishara za mwanamke, jambo la kwanza utaona kwamba huyu mwanamke anaanza hakupi heshima.
Naam.
Unajua kitu kikubwa katika ndoa ni kwamba mwanamke anahitaji amheshimu mume wake, na kumpa heshima ni kwamba hakudhalalishi mbele ya watu, mbele ya watoto, ama haanzi kukuita wewe ni mwanamume saa ngapi. Ukiona kwamba unaanza kuulizwa mwanaume wa saa ngapi, unaona kwamba unaanza kuona nafasi yako hauitimilizi kama mwanamume. Ama unaona kwamba wakati mwingine akifanya mambo hakuulizi. Ama unakuta kwamba anaanza kuwa kwamba ako karibu na mtu mwingine wa nje zaidi wa kiume kuliko wewe. Ama unakuta kwamba tendo la ndoa sasa wewe ni mng'ang'ano, lakini kuna mtu mwingine ambaye anamtimiliza. Unaanza kujua kwamba huyu mwanamke wangu hanitaki, kupikiwa hupikiwi, na ukija nyumbani unakuta kwamba hana haja na wewe tena.
Hata anaomba kwamba ungeondoka jana, kwani wafanya nini? Na kwamba anakutamkia katika maneno. Unaanza kuziona hizo ishara zinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho si kizuri. Ama mwishowe unakuta kwamba anaweza pia kupanga watu waweze kukushambulia wewe ukiwa mwanamume.
Naam.
Ukute kwamba amepanga njama na watu, nenda mfuate mahali fulani, mumfanyie kitendo fulani. Ukiona vitisho kama hivyo na ukikuja kuuliza unakuta kwamba ni mke wako ameanza kukutumia mambo kama hayo, unaona kwamba huyu mke hamwezi kaa naye pamoja tena.
Lakini visababu kama hivyo havitokei tu, huwa lazima kuna chanzo.
Ndio. Kabisa.
Je, ni kitu gani ambacho humfanya kwa mfano mwanamume aanze kumwonyesha mwanamke vituko?
Kitu kinafanya ni kwamba watu wakishaingia katika ndoa, watu wawili akiwa mke na mume, si rahisi wakosane. Ndoa inakuwa na matatizo ama uhusiano unakuwa na matatizo kwa sababu kuna mtu wa tatu ama kitu cha tatu kimeingia katikati ya hao watu wawili.
Naam.
Na hicho kinaingizwa kwa sababu kati ya watu wawili, mke na mume, kuna mmoja amekubali kiingie. Na hiki kitu inaweza kuwa ni mtu mwingine anataka kuchukua nafasi ya huyu aliye katika ndoa, ama ukute kwamba labda kuna marafiki ambao si wazuri, hawakuongozi vyema. Kwa hivyo kuna mambo mnaenda kufanya, unaporudi unakuta kwamba mtu anakuambia, kwa mfano ukikaa kwa kikundi cha marafiki ambao wakuambia kwamba si lazima mtu aolewe ama si lazima mtu akae na mme, wanasema bado uko na mambo ya wanaume kukuchunga. Wakianza kumwambia hivyo akiwa mme ama akiwa mke, mwanamume au mwanamke akiambiwa maneno kama hayo, anapokuja anaanza kuona kumbe hapa ni kukaliwa. Unaona mambo kama hayo sasa yanaanza kumuondoa.
Lakini mbali na masuala ya kuambiwa, kuna baadhi ambao hawawajibiki vile vile, pande zote mbili, kwa wanawake na wanaume.
Ndio. Ehe. Ndio.
Je, ni masuala yapi ambayo kwa mfano mwanamke anategemea mwanamume afanye ambayo akishindwa kutekeleza mwanamke anachoka?
Kuna yale ambayo kwa mfano tunaita the basic needs za jamii. Masuala ya moja kwa moja ambayo ni hitaji la kwanza katika jamii.
Naam.
Mambo kama kwa mfano chakula katika nyumba, mambo kama mavazi, mambo kama nyumba, mambo kama masomo yanahitaji yashughulikiwe, mambo ya afya.
Naam.
Ukianza kuona kwamba unaweza kuwa mgonjwa na mtu hashughuliki, mtu hataki kujua ulienda hospitali ama haukuenda, na hata usipoenda hajali, utaanza kuona kwamba hayuko pale. Watoto hawaendi shule na hataki kujua kama walienda ama hawakuenda. Yeye shughuli zake yuko pale tu. Chakula mnakosa kwa nyumba, na si kwamba hana pesa. Pesa ako nazo, na watu wanashinda wakimwongea vile ni mzuri. Watu wa nje wanamsema vizuri, wanasema mzuri, lakini nyumbani akija haya mambo hauyaoni. Ukiona mahitaji ya kwanza kwa mwanadamu hayatimilizwi, ni ishara kwamba kuna mambo si sawa.
Hayo ni kwa mwanamume. Je, kwa mwanamke?
Hata kwa mwanamke vile vile. Kwa mfano tuseme kwamba mwanamke si yuko katika ndoa, mambo kama haya atayaona.
Naam.
Na hayo ni mambo ambayo unakuta mwanamume hayafanyi yenye nimeyataja. Na ukikuta mwanamke naye katika nyumba yake, jambo limekuwa kwamba hataki kujua mwanaume wake ametoka vipi, amefanya vipi, ameshughulikiwa vipi. Kwa sababu ili mume wako atoke kwa nyumba, unamshughulikia kama ni nguo unamtengenezea, unamuoshea, unahakikisha ziko sawa. Chakula akileta apikiwe. Unakuta kwamba mahitaji kama hayo hayapo tena. Yeye yuko na shughuli zingine ameenda kuzifanya. Unaanza kujua kwamba hili swala si zuri. Kweli kabisa.
Unajua siku hizi, kabla ya kitambo, mama zetu, dada zetu, nyanya zetu walikuwa wanaolewa wakiketi nyumbani.
Ndio.
Lakini siku hizi kina mama, kina dada wako makazini. Wanajaribu kwenda mbio pale pengine mwanamume ameshindwa kufanya, mwanamke anafanya.
Ndio.
Je, pale hapo sisi tuko kazini, wewe unatafuta na mimi natafuta.
Ndio. Ndio.
Kuna pengine mwingine hataweza kufanyika kama unavyotarajia.
Ndio.
Je, hiyo inaweza kuwa sababu ya mtu kusema basi wewe huniwajibiki, kwa hivyo tuachane,
Wakati ambapo mnafanya kazi haikupunguzi wewe kuwa mke wa mtu, ufanye ama kuwa mume wa mtu.
au kuwa mume wa mtu?
Kwa hivyo kisiwe kizingizio. Mambo ambayo unahitaji kuyafanya, jaribu kujua kwamba iwapo mimi mwenyewe sitayafanya, je, haya mambo naweza labda kumpa mtu mwingine anisaidie? Na si jukumu kama kwa mfano mambo ya ndoa ya chumbani, hayo haupei mtu akusaidie. Lakini mambo ambayo unahitaji kwamba kuna kitu kilihitaji kufanywa, nifanye vipi wakati sipo? Iwapo kwa mfano sina muda na jamii yangu, je, wakati gani nitapata likizo ili niweze kwa kimombo wanasema ucompensate ule wakati, ili kwamba uweze kutoka na wao. Kufanya kazi akiwezi kuwa kizingizio, kwa sababu kufanya kazi imekuja kwamba we na mke wako mnafanya kazi ili iwasaidie kuguza jamii, lakini hautumii kazi kuivunja jamii yenyewe ama kuvunja ndoa yenyewe.
Wale ambao wako katika situation hiyo hivi sasa, utawapatia ushauri gani pengine waendelee ama waweze kurekebisha na kuanza maisha yao tena upya?
Lakini nasema kwamba kuvunja ndoa ni jambo ambalo siwezi nikalikubali kabisa. Kwa nini? Kidonda cha ndoa hakiponi.
Mtu atasema leo mimi naweza toka kwa ndoa hii na niende, lakini ni muda kidogo tu utakuta kwamba hiyo hali itaanza kumsumbua. Iwapo kuna ndoa ambayo inahitaji irekebishwe, ni vizuri sana jaribu mbinu zote za kurekebisha ndoa iwapo uko katika ndoa. Usiseme utavunja hii uende uanzishe nyingine. Kuanzisha ndoa si rahisi, na ukishavunja ya kwanza utavunja ya pili hata ya tatu. Na kuna watu wengine ambao Mwanaisha atakutazama kwa umbo, anakuhitaji kutimiza haja zake, si wa kukuoa. Anashinda pale kwa sababu mume wako amekuosha unang'ara. Lakini wakati utachukua kwamba sasa hilo kung'arishwa wewe inakuwa jukumu lake, hawezi. Na kuna watu ambao wamesimama tu mahali kungojea wake za watu wale wameng'arishwa. Wengine unakuta kwamba anangojea waume wa watu ambao tayari wametengenezwa, lakini akipewa kutengeneza wake hawezi kutengeneza. Kwa hivyo iwapo kuna mwanamke yeyote au mwanamume yeyote ananisikiza leo na yuko katika ndoa, tafadhali usivunje ndoa kwa sababu ya SMS moja. Labda uliona SMS kwa simu ya mume wako ikisema kitu fulani. Ketini chini muongee hiyo SMS. Usivunje ndoa kwa sababu ulisikia phone call, ulisikia akiongea na mtu. Keti chini umuulize, hiyo simu ulikuwa unapiga, ulikuwa unapigia nani? Na usivunje ndoa kwa sababu ya hasira ama wakati uko na hasira. Keti chini utulie kwanza, kwa sababu kuvunja ndoa ni kitu ambacho unaweza kaa na huo ugonjwa ukusumbue milele kabisa. Watu wengi ambao ndoa zao zilivunjika, maisha yao kurejelea ukawaida ni shida. Unakuta kwamba akiwa mwanamke alifikiri akitoka itakuwa rahisi, ama akiwa mwanamume, unajua kitu kama hujakipoteza unaweza fikiri ni rahisi kupoteza. So unaweza fikiri huyu mwanamke naweza tupa nje na nichukue mwingine.
Lakini wapo umeketi tu na hakuna tofauti.
Ehe. Katika ndoa.
Umezungumza, umejadili, mmeita wazee, mmefanya, lakini kila ukicha mambo ni yale yale, yanapungua kwa wiki moja, wiki ya pili yamerudi pale pale.
Ndio. Ndio. Kile ambacho unahitaji kujua ni kwamba je, wakati mwingine kuna mtu ambaye mnakaa lakini hakubali. Shida ni kutokubali shida kwamba mimi niko na shida. Unakuta kwamba wakati tunapokaa unasema mimi sina shida, labda mke wangu ndo ako na shida. Mimi sina shida, labda mume wangu ako na shida. Mkitaka msuluhishe swala lolote katika ndoa, kila mtu ajirejelee chini ajiulize, nachangia wapi kuharibu? Kila mmoja akijiuliza hilo swali, ni wapi ambapo mimi naharibu, ataweza kurejelea asaidie. Lakini iwapo kwa ndoa mtu mmoja anasema mimi sina makosa, huyu ndiye ako na makosa, huyo mtu hatarekebisha ndoa yake.
Na mtazamaji, ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Bwana Mamati, asante sana kwa ushauri wako.
Nashukuru sana, karibu.
Kama kawaida unagonga ndipo.
Asante. Asante, karibu.
Asante mbali mwenzangu Ahmed Balo anarudi na taarifa za spoti.